Mubengi anayetangaza kwa lugha ya ishara ni Velma Akoth. Waislamu nchini wakiongozwa na viongozi wao wa dini wameadhimisha sherehe ya Eid ul Adha. Siku hii inaadhimisha majaribio ya imani ya Nabii Ibrahimu aliyeulizwa mtoe mwanawe kama sadaka. Wakizungumza katika sehemu mbalimbali nchini, viongozi wa dini ya Kiislamu wamemshukuru Rais kwa kutangaza siku hii kama likizo ya kitaifa pamoja na kugusia masuala tofauti yanayokumba nchi ya Kenya.
Waislamu nchini wameadhimisha sherehe ya Eid ul Adha. Katika kaunti ya Mombasa, Kadhi Mkuu nchini Ahmed Muhdhar ameelezea wasiwasi wake kutokana na mauaji yanayotekelezwa katika ukanda wa Pwani na magenge ya wahalifu na kuvitaka vikosi vya usalama kukabiliana na ukosefu wa usalama katika mkoa huo, hususan katika kaunti hiyo. Akizungumza baada ya ibada ya Eid ul Adha ambayo ilihudhuriwa na mamia ya waumini wa Kiislamu, Muhdhar amewasihi Waislamu wenzake kuwatunza wasiojiweza kwenye jamii.
Usalama ni kitu muhimu sana. Hata jana waziri wa mambo ya ndani alikuwa hapa Mombasa kwa ajili ya kuweka vikao, post za polisi tofauti tofauti kwa ajili ya kuweka usalama. Wiki hii iliyopita kulikuwa na uhalifu sehemu za Kisauni, sehemu za Kwale, na si jambo zuri kwa hakika watu kuua binadamu mwenzako bila ya sababu yoyote. Kwa hivyo tunaomba Wakenya tuweke usalama ili tupate kuendelea mbele. Bila usalama hakuna maendeleo yote yatakuwa ndani ya nchi.
Kwingineko, Waislamu katika kaunti ya Kilifi wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kutangaza Eid ul Adha kuwa likizo ya kitaifa. Waumini hao wamesema kutangazwa kwa sherehe hiyo kama likizo ya pili ya umma baada ya Eid ul Fitri inadhihirisha juhudi serikali inazotia kuchangia katika ushikamano na umoja wa taifa.
Waislamu wakapewa siku ya Eid ul-Adha ni katika siku ambazo kwamba zatambuliwa kiserikali na kikatiba kwamba ni katika public holiday. Hili lilikuwa hakuna, na lazima tulishukuru kwa sababu uwiano ndio hivi, mahaba ndio hivi, na mapenzi ndio hivi, na kuwatambua wengine unaoishi nao ndani ya nchi ni kama hivi.
Zaidi ya hayo, familia zaidi ya 3,000 zisizojiweza katika kaunti za Garissa na Tana River zimepata sababu ya kutabasamu baada ya mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka Uturuki na Ulaya kutumia zaidi ya shilingi milioni 5 kununua mbuzi, kondoo na ng'ombe wa kuchinjwa. Msaada huu utafaidi familia maskini, mayatima na nyumba za watoto mayatima katika kaunti za Garissa na Tana. Jumuiya ya msaada almaarufu CARE ambayo iko nchini Uturuki ilichangia wanyama katika kaunti ndogo za Garissa, Ijara na Balambala.
We come for the helping for the poor peoples, not only for the kurbans, for the meats, more than 1,500 families. We help peoples, they are orphans. We give them foods, we give them gifts, toys, and make them happy for these wonderful days, the Kurban days. That's why we are coming here. This is for us important.
Watoto pia walikuwa na wakati wao wa kufurahia katika uwanja tofauti ambapo walipata burudani na michezo tofauti. Eid ul Adha ni maadhimisho ya imani ya Ibrahim kwa Mungu na utayari wa kutoa mwana wake kafara. Elizabeth Maingi, KUTV.